Baba zangu, Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania TEC, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ninaomba mniwie radhi kutumia njia hii ambayo kwa nafasi yenu na heshima yenu ambao Mungu amewapa, si busara kuitumia njia hii ya mtandaoni kufikisha ujumbe huu. Lakini mazingira wakati mwingine yanalazimu. Mi naomba tu mnipokee kwenu kama ambavyo Yesu aliwapokea wale wagonjwa walioleta ndugu yao aliyepooza, na baada ya kukuta makutano wamejaa, ikabidi watoboe dari, maana waliona majibu ya mgonjwa wao yako kwa Yesu peke yake wakimfikia. Najua nyie sio Yesu, lakini nimetumia tu huu mfano. Lakini pia Mungu hutumia watu. Naomba nijitambulishe kwa majina yangu, ninaitwa Musa Malaba. Ni muumini wa kanisa la AICT ambalo ni Africa Inland Church. Naabudia kanisa la AICT Chang'ombe wanapotoka Neema Gospel Choir na Chang'ombe Choir. Lakini pia ni mtoto wa mwinjilisti wa kanisa la AICT, japo utotoni tumelelewa kwenye msingi wa imani ya Katoliki, Roman Catholic, maana baba aliamini utotoni huko. Ninakuja kwenu kwa unyenyekevu kabisa, nikibeba sauti za vilio vingi. Nyuma yangu kuna vilio vya Watanzania wengi ambao yamkini hata hatuwasikii, lakini wana maumivu mengi, wana machozi mengi na hawajui ni lini watatoka kwenye hayo maumivu, hawajui faraja itatoka wapi, ingawa wanajua Mungu ni faraja yao, Mungu huleta faraja, lakini pia hutumia watu. Kwa hawajui Mungu atatumia nani kuleta majibu ya vilio vyao, kuleta majibu ya wapendwa wao waliopotea. Na kwa kweli imenipa shida sana na imenipa mzigo wa kuomba, kwa sababu mimi nilianza kuota ndoto ya machafuko tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kwa sababu tulikuwa tujawahi kuyaona, nilijua tu kwamba labda inaweza ikawa ni ndoto. Na wakati huo nilikuwa kwenye maombi ya uamsho na kuombea taifa. Kwa hiyo yalipotokea haya, imenipa mzigo sana wa kuomba. Na hata muda huu huku ni saa 2 asubuhi, lakini sijalala tangu jana. Na juzi ndo nilipata muda kidogo wa kulala kama masaa 2. Ninaomba niseme hivi ya kwamba tulipo hapa hakuna aliye salama. Na sasa hivi waovu ndo wako salama zaidi kuliko wenye haki. Na wakati mwingine imekuwa kwamba ukiwa nje ya nchi, ukiwa kwenye nchi za watu, ndo unajisikia salama kuliko ukiwa kwenye nchi yako. Hii inaumiza sana. Kuna watu ambao wamekimbia familia zao na walikuwa tegemezi, walikuwa wanategemewa kwenye familia zao kama kitega uchumi, kulisha familia zao, kusomesha familia zao, watoto wao, lakini sasa wako mbali. Lakini pia kwenye tukio lililotokea tarehe 29, kuna watu ambao wamepoteza wapendwa wao na hakuna majibu tena. Kuna watoto ambao wazazi wao wamepotea, wamepoteza uhai na hakuna majibu. Kuna watu ambao ndugu zao wametekwa, wameuawa na hakuna majibu. Vilio hivi vya watu wenye haki na wanyonge siku moja vinaweza kugeuza kuwa kikundi cha wagaidi. Maana kilio cha mtu kikikosa majibu huwa kinabeba uchungu, na huo uchungu unabeba visasi, na hiyo visasi vinaweza kupelekea kitu kibaya ambacho hatuwezi kukitatua. Wito wangu ni naomba Mungu siku zote jambo ambalo ni gumu sana ni gumu sana, huwa anatoa majibu kupitia watumishi wake. Nilikuwa narejea maandiko matakatifu ambapo Yoshua alipokabidhiwa kazi na Mungu baada ya Musa, hata kwenye bahari ya Shamu walioamini kwenye mto Yordani, waliotangulia kwanza ni makuhani waliokuwa wamebeba sanduku. Lakini hata kwa habari ya kuzunguka ule ukuta wa Yeriko, waliotangulia kwanza ni makuhani waliobeba sanduku. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwa nini maandamano ya tarehe 9 hayakuleta, ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 hayakuleta majibu kwa Tanzania. Inawezekana kabisa ni mpango wa Mungu, alitaka atunze heshima ya taifa la Tanzania, lakini pia alitaka kuepusha isiwe njia ya Watanzania kupata haki pale itakapokosekana. Ninaomba ni sitaki ni, mimi sio mzuri sana kwa kweli wa kuzungumza. Kama nilivyosema, naitwa Musa na kigugumizi kama Musa wa jina langu, lakini ndo hivyo Mungu ananitumia kwa neema yake. Kwa mtanivumilia, ila nataka nifupishe. Ni kwamba tarehe 26 mwezi huu wa 12 2025 niliota kuna ndoto ambayo ilionyesha ushindi kwa taifa la Tanzania. Japo mwanzoni ni kulikuwa na upinzani, lakini kuna namna ambapo nijikuta ya kwamba kuna maneno ambayo nilitangulia kuongea, na baada ya hapo nikajikuta ya kwamba nimepaa Tanzania nzima na wale waliokuwa maadui wakawa wameshindwa. Kwa kuwa tumekuwa kwenye maombi ya muda mrefu, wengine wamefunga siku 80 kwa maji tu na uji, wengine chai tu na maji kwa ajili ya Tanzania, na mengi yamekuwa ya tuki, ndoto nyingi zimekuwa zikitimia. Kwa hii ilinipa imani ya kwamba hii ndoto ina maana. Najua siwezi kupaa Tanzania yote, lakini ndani yangu niliamini ya kwamba yamkini sauti yangu inaweza ikaamsha sauti zingine zenye nguvu zaidi yangu na ikaleta matokeo, kama ambavyo kijana mmoja mdogo wa Nepali alipopaza sauti yake, tena mwanafunzi tu, iliamsha watu wakadai haki zao na mapinduzi yakatokea, serikali iliyokuwa dhalimu ikaondolewa. Mbele yangu nilipokuwa nikiomba Mungu aseme nami kwa habari ya hii ndoto, maana ilikuwa ni fumbo. Kwa nikatamani, Mungu umeonyesha kwamba kuna ushindi na umeonyesha kwenye ndoto mimi, japokuwa sio lazima niwe mimi, lakini natamani unionyeshe hata kama ni njia tu ya kuanzia, ili tupate majibu ya kutoka kama taifa. Juzi nikasikia ndani yangu kwa habari hii ambayo ndio nataka niseme sasa. Ni kwamba tarehe 12 mwezi wa kwanza 2026, amini mwaka ujao, ni tunakumbuka mapinduzi ya Zanzibar, ambapo walifanya maamuzi magumu kuondoa serikali iliyokuwa imejiweka madarakani ili wapate serikali ambayo itawapa uhuru, serikali ambayo itasimamia haki zao na rasilimali zao. Mpaka leo ni miaka karibu 61 Zanzibar wanasherekea uhuru ambao ulitokana na mapinduzi yaliyotanguliwa na maamuzi magumu. Sisi kama taifa la Tanzania ambao tumebeba sura ya amani ulimwenguni kote, nilitamani ya kwamba siku hiyo iwe ni siku ya kitaifa ya mapinduzi, lakini sio mapinduzi ya fujo, bali mapinduzi ambayo yatakuwa yanamtambulisha Mungu ikiwezekana ulimwenguni kote. Mapinduzi hayo yaweje? Ni kwamba siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa kwanza, kama itampendeza Mungu, iwe ni siku ambayo tutaanza maombi ya kitaifa.
Maombi hayo ya kitaifa yaongozwe na makanisa yote ambao watakuwa hiari kuongoza. Na maombi hayo, kama serikali itakubali kutupa viwanja ni sawa, isipotupa basi tunatumia viwanja vya makanisa. Sisi hatuendi kudai haki kwa serikali, bali tunaenda kumwomba Mungu ambaye Mungu wetu ndiye jibu. Maombi yetu ni yapi? Maombi yetu ni wazi kabisa kwamba Mungu, hatutaki hii serikali inayoua watu. Hatutaki hii serikali ambayo tangu mwanzo imeiba kula, imeingia kinyume bila uhalali. Tunaomba Mungu utupe serikali itokayo kwako. Kwa kuwa hatuendi wala kuandamana kwao kuwaomba watupe haki yetu, bali tunaenda kwa Mungu wetu. Mungu wetu atafanya. Tunachukua Biblia zetu, lakini pia kwa Waislamu wanachukua Qur'ani zao, utaratibu wote ambao mtauweka. Kama tutaamua ya kwamba tukae siku 3 hapo ni sawa, bila wao kutusikiliza ni sawa, lakini naamini kuna majibu yatokayo kwa Mungu. Kama inawezekana, hata kama tumalize wiki ambapo wale ambao hatumlazimishi mtu, lakini kama wewe ni mfanyakazi na unaona kabisa kwamba bila Tanzania kurudi kwenye hali yake hatuwezi kuendelea mbele, hata wafanyakazi wanaweza kuweka mgomo, madaktari, walimu. Jua walimu sasa hivi shule zimefungwa, madaktari, watumishi wa serikali ambao wanawiwa wanaweka mgomo. Tunamtafuta Mungu aliye hai kwa ajili ya amani ya Tanzania. Basi viongozi wakiwa na aibu watajua nini cha kufanya, watajiudhuru ili tupate serikali mpya. Na ili jambo likifanikiwa litakuwa limeleta heshima ya kimungu kwa taifa la Tanzania ulimwenguni mote. Maana maandamano yaliyozoeleka duniani ni maandamano ambayo yanaenda Ikulu kudai haki, lakini sisi tumeenda kwa Mungu wetu kumlilia. Naamini italeta utambulisho, lakini pia tutakuwa tumejenga msingi mzuri wa taifa letu, kwa sababu kila jambo huwa linatengeneza njia. Kwa hiyo leo tukiipata serikali mpya kupitia kumlilia Mungu, hata uzao unaokuja utakumbuka ya kwamba wazazi wetu, watangulizi wetu walifanya jambo hili. Lakini pia yamkini Mungu aliepusha maandamano yale ambayo tunaita ya Gen Z kuleta mapinduzi kwenye taifa. Yamkini Mungu aliepusha ili kuleta heshima kwa kwenu nyie ambao ni watu wazima, ya kwamba kwa sababu kama mapinduzi yataletwa na nyie kupitia Mungu yatakuwa na heshima kuliko mapinduzi yaliyoletwa na vijana. Maana wanaweza wakasema ya kwamba kama isingekuwa sisi nyie si kitu. Kwa hiyo yamkini Mungu amezuia haya yote ili kusudi ya kwamba kuleta heshima ya kimungu, lakini pia nyie mtakuwa alama. Ninaomba nisiseme sana mengi, lakini nataka niseme ya kwamba siku zote historia huwa ina nguvu kuliko hata jambo lenyewe likiwa linafanywa. Hiki tunachokifanya leo kina impact kubwa zaidi kwenye uzao wetu. Leo kama mambo yataendelea hivi, hakutakuwa na majibu. Kuna wakati ambapo vijana wataona kanisa halina msaada wowote kwenye kuwatetea. Lakini leo kanisa likiongoza mabadiliko, kuna namna itakuwepo heshima hata kwa vizazi vijavyo, maana historia itabaki. Na ninachokiogopa zaidi ni kwamba tusipokuwa jibu kwa taifa, kuna wakati ambapo kitazaliwa kikundi cha ugaidi kutoka kwa watu ambao walikuwa wazalendo, maana wakupata majibu kama nilivyotangulia kusema. Lakini mwisho niwe wazi ya kwamba tulionao sasa hivi sio serikali, bali ni kiwanda cha kutengeneza waovu.
Leo tunaona kwa sababu watu wana njaa, watu wana mahitaji, inabidi aiuze nafsi yake kwa kujipendekeza, kwa kuwa muovu, ili angalau aweze kupata chakula. Kwa hiyo uovu unazidi kuzalisha uovu. Lilikuwa kosa la mtu mmoja, mfano lilianza kwenye wakati wa kupendekeza jina la mgombea, ambapo mstaafu Kikwete akapitisha jina la mtu. Waliposhindwa kumkataa hapo na kukataa unafiki wake, kitu ambacho walikuwa wanaweza kukataa hapo bila hata bunduki, wakasema hapana, sio utaratibu wetu. Aibu ya kumuonea aibu Kikwete imekuja kuleta madhara ya uhai wa watu leo. Kitu ambacho angeweza kukizuia hapo, wakaoneana aibu, kimegharimu taifa watu milioni 70. Leo hiki ambacho tunakiona na hatuna majibu nacho kitakuja kugharimu, badala tu ya kugharimu labda kutugharimu mwaka mmoja, miezi, kinaweza kuja kugharimu vizazi na vizazi. Kwa ni heri tujitoe. Ni heri tujitoe kama ambavyo alijitoa William Tyndale kuhakikisha kwamba inapatikana Biblia kwa lugha mbalimbali. Akaamua ni heri uhai wake utoke, lakini ahakikishe inapatikana Biblia. Basi na sisi tuhakikisha kwamba tunairejesha Tanzania hii kwa njia hiyo. Mimi hilo ndilo ombi langu kwenu. Ni mnisamehe kwa sababu si mzuri sana wa mazungumzo, hasa wakati wa kuzungumza, labda wakati wa kuhubiri. Lakini naamini Roho Mtakatifu atatusaidia. Mungu amewapa dhamana. Naamini mna hekima ya kufanya. Kupitia ujumbe huu yamkini mnaweza mkapata majibu zaidi, na sio lazima iwe hiyo tarehe, lakini ninatamani ya kwamba kupitia nyie na maaskofu wa makanisa mengine mnaweza mkakaa chini na kuona tunalisaidiaje taifa, kwa sababu serikali leo inajidai ya kwamba ina nguvu, lakini nguvu ya umma haiwezi ikashindwa. Sisi wao wana dola, lakini hiyo dola inatoka kwa wananchi. Hao hao wanajeshi ndo wajomba zetu, kaka zetu, watoto wetu, lakini pia ni waumini. Kwa hiyo tamko moja tu likitolewa kwenye makanisa yote ya kwamba kutakuwa na hili na hili na hili, tunafanya hivi na hivi na hivi, wakikosa nguvu ya watu, uovu wao hautaendelea. Oh, nimekumbuka andiko moja. Yesu tunamuona mara moja tu alipogafilika akawatoa watu hekaluni waliokuwa wamegeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Na walipotolewa hao watu, tunaona watu wenye mahitaji, watu sahihi wenye uhitaji waliingia. Manake wale watu waliokuwepo mwanzoni walikuwa wameziba nafasi za watu sahihi waliokuwa wana uhitaji wa kuhudumiwa na Yesu. Basi hata kama ni tukio moja alilolifanya Yesu akiwa amegafilika, ila likaleta mapinduzi ya haraka, basi inatuonyesha kwamba kuna wakati ambapo uovu ukizidi unahitaji mapinduzi ya haraka ili mambo mengine yaendelee. Tanzania tunahitaji mapinduzi ya haraka. Kama Yesu aliwahi kupindua meza, basi kumbe hata mara moja kanisa linaweza likapindua meza za waovu, tena kwa njia nzuri ya kumtukuza Mungu. Kama hawajibu, tutakuwa tunaleta hata vyakula kwenye hayo makambi. Mungu atajibu na heshima itarudi kwa Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya baraza hili ambalo limetukanwa, linakebehiwa, lakini imeendelea kusimamia haki pamoja na maaskofu wengine. Mungu uliye hai, ninaomba Bwana hekima yako ikamue ndani yao kwa ajili ya taifa hili, e Bwana.
Ili kurejesha heshima yake ambayo imetambulika kimataifa kwa muda mrefu. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Kingine ninachoomba, samahani, ninachoomba pia ni kwamba kwa kuwa tunamtambulisha Mungu wetu na Mungu wetu ni upendo, ninatamani tuwe sababu ya Rais Samia kuishi, tuwe sababu ya Rais Samia kutohukumiwa kunyongwa kwenye mahakama ya ICC. Haijalishi kuna mahali ametukosea, lakini ni furaha sana kuona adui yako anaishi kwa sababu wewe ulimsamehe. Kama Yesu ambavyo ilibidi yeye afe ili sisi tuishi. Hiyo italeta heshima kwa taifa na itajenga heshima kwenu pia, na historia mpya itajengwa. Mungu awabariki. Samia akiishi itakuwa imemhubiri Kristo kwa namna kubwa sana kuliko tukimwacha angamie hata kama ametumiza kiasi gani. Natamani Rais Samia aishi mpaka wakati wake wa kuondolewa na Mungu na uzao wake uishi. Kama Mungu hakumuua shetani ambaye ndiye aliyefanya jambo kubwa na gumu, lakini mpaka leo anaishi, basi hata Samia ana haki ya kuishi kwa wakati ambao Mungu ameupanga. Lakini inawezekana hawezi kuishi bila sisi kumtetea. Tusimame upande wake kwa kumtangazia msamaha na kuona namna ya kumwepusha na lolote ambalo amelifanya, maana wakati mwingine tunafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Mungu aipe neema Tanzania. Amen.